Yes, hi, this is tutorial number 16, data analysis with Excel course. We are Snart Academy Training Center. We are everywhere. My name is Nicholaus Nzogela. Let's dive into the day tutorial. In today tutorials, it will be very short tutorial, na hii ndo tutorial ya last kwenye Basics of Excel kwenye data analysis course. So the first thing we should tunaenda kuangalia ni mark a workbook as a final in Excel. Panakuwa umetokea kutengeneza workbook au Excel files ambazo ni version tofauti tofauti, labda ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Now you need to wote ambao una share hiyo workbook yako au Excel yako wafahamu kwamba hiyo Excel ndo final Excel au final project, kwa maana ya kwamba even though we can make an addition, tunaweza tukatengeneza pale ndani tuka edit, but the Excel could remain as a final workbook. How can you do that? So mark a workbook as final in Excel to indicate that this is the final version of your workbook. Only use these features to discourage editing. Users can still edit the workbook. Wanaweza wakaendelea kuedit, but kitu hichi kina ile features ya kuendelea kuwa na version tofauti tofauti, kuna koma. How can you do that? So you need to go with file, then after file you will see option. So you go with option, then, oh sorry, it's file info, not option, info. Then utakutana na hizi option hapa ambazo ni protect workbook, check for issues. Now we are dealing with a workbook, so utakuja kwenye protect workbook na hapa kuna option inasema mark as a final, let leaders know the document is final. Ukiklik hapa ukasema kuna hii dialog itakwambia this workbook will be marked as a final and then saved. Okay, then do you want to keep this using this as format? Yes. Then tayari hii document yako utakuta hata hapa kuna hii alama marks that's fine, fine hapa chini. Okay, so tayari hii document ni mwisho, you cannot, huwezi kuendelea tena kuitengenezea labda kuwe na version mbalimbali na nini, no. Hapa imemaliza, you cannot edit, you cannot do anything. This is a final Excel. Unaona hapa najaribu kujaza chochote inashindikana, imeganda kama hivyo ilivyo. Kwa it's only for viewing, maanake ni inabaki kama kuview tu. Sasa utauliza hii imekaaje? Hii imekaa kama unafanya data visualization and data presentation. Umeshafanya data analysis zako, umemaliza kwenye project yako, now you want this to be a data visualization and data presentation. Unaenda sasa kupresent taarifa yako au data zako. You can only do unaweza ukafanya kwa ku finalize your data. You understand? So that's how you can do. Okay, na kama bado kuna baadhi ya marekebisho yataenda kufanyika, unataka uirudishe tena irudi kama mwanzoni, you can do the same thing. So you can go with file, then info, then kwenye protect workbook you will see the mark as final. Ukiclick tena hivyo ukirudi, then utakuta ngoma yako imerudi kama kawaida. Now you can edit whenever you can do. Now the second scenario kwenye tutorial ya leo ni kwamba unahitaji watu hata wakifanya mabadiliko kwenye hiyo Excel yako bado kuwe na backup ya original Excel ibakie. Okay? Yani ni mtu umempatia, you share the same workbook or the same Excel file, lakini mabadiliko ambayo atayafanya unatamani ile origin ibaki. How can you do that? You can do that while you are saving as. So ukiclick files and save as utakutana na hii browse. So ukibrowse hapa mimi nitainame I will save as Excel workbook, lakini pana kitu hapa kinaitwa tool. So hii tool nitaenda general option. So the general option kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza kinasema password to open na kitu cha pili kinasema password to modify. So kama nataka workbook yangu iwe na password wakati wa kufungua, I can just put maybe my password, then I may just also put the password to modify, then read only recommended. Kwa ina maana una recommend atazame tu, aone tu. That's a method. Lakini kama unataka edit lakini backup ibaki nayo, you can leave as it is. Then press okay. Utaulizwa enter password to proceed. Utaingiza password ile ile, then press okay. Enter password to modify, maanake kuna option mbili hapo tunazifanya, then okay. Then after that save hiyo kitu chako, tika labda read. Sasa sijatumia ile read only, nimetumia tu nibakie na backup. That means so I may just put 2 labda, then save. Okay, then boom, then I will just close this. Okay, if I will open my file, then double click to open, but it will ask you the password. Okay, so imekwambia pale a copy of Adobe Course Mbeya 2, that's a copy. Hiyo maana yake inakuwa ni copy yake, the origin ipo. Then 1 2 3 kama password, then itafunguka kama hivyo. Unaweza ukaendelea nayo katika kuitumia. So that's how you can do. Yeah, another thing you can do ni you can protect a sheet. These are the sheets, okay? You can protect a workbook. Kwanza nimekufundisha unaweza ukarestrict mtu akawa anaona tu, na pia nimekuelekeza namna mtu anaweza akawa wakati wote anapotengeneza Excel, amini anapo edit Excel, aedit Excel nyingine, ile copy ibaki kama backup. Okay? Ile origin I mean ibaki kama backup. So the last thing kwenye tutorial, uki right click kwenye any sheets utakutana na protect sheet. Ukiclick hapa kwenye protect sheet itakwambia password to protect sheet. Mimi nitaandika password yangu, then I'll press okay. So re-enter, press okay. So anytime nataka kuiview hii sheet yangu next time itaniuliza password. Okay, so how we can do that, let me close this, then I will open my Excel again and I will open this one. Utaona ya kwanza ni ile ya kuprotect backup ibakie origin, put password. Then ya pili itakuwa ni ya kutengeneza ile open and read only. Okay, then na hapo ndo inaweza ukatumia hiyo Excel yako. Maanake kwa kutumia hizo password ambazo una set unaweza ukamrestrict mtu asinterfere taarifa fulani, asinterfere data fulani na vitu vikaenda kama hivyo. Sasa kitu kingine ambacho kitatokea kwenye protected sheet, ita act tu kama read only. Yani unaweza tu read, yani ukaona hapa ni makumbusho Mbeya, basi you cannot change hapa. Labda ukiclick unaona inatokea hii window, the cell or chart you are trying to change is on the protected sheet. To make the changes to unprotected the sheet, you might be requested to enter the password. Kwa nini ambacho unatakiwa ukifanya, unatakiwa u right click hapa useme unprotect the sheet. So itabidi uandike the same password ulioiset pap, then done. You can now edit pap wherever you want. Ulinzi kwenye taarifa ambazo ni muhimu au taarifa ambazo ni confidential ni muhimu zaidi Ili the data analysis yako iende sambamba. Yeah, so that's also all about the project in Excel na vitu vyake vyote ni vipengele vyake ambavyo tumejifunza kukamilisha chapter inayojiita Basics in Excel, ambayo ni moja ya chapter ya data analysis with Excel course. So till here we have done with the basics of Excel. Tumeshazungumza basics nyingi sana za Excel. The remain part is to kuzitumia hizo basics zote pamoja na new thing ambazo tutaenda kuziangalia kufanya data analysis zangu. I'm pretty sure mpaka hapa una baadhi ya ABCD za kufanya kwenye Excel zako, yaani kuna kitu unaweza ukafanya kwenye Excel zako. Kwa hiyo ni matumaini yangu. Thanks so much for watching. So let's waiting for the tutorial number 17 ambayo tutaanza new chapter kwenye hii course yetu data analysis with Excel course. Thanks so much. See you next time.